Mwanamke wangu. Enjoy, enjoy, enjoy.
Life is too short.
Chair. Come. That's nice kiss.
Umeniambia unajua kuimba, naomba uniimbie kidogo.
Wewe nilikuwa nikiimba watu wote wananyanyuka. Tasikia baby.
Jamani.
Ah, nilikuwa nikiimba mimi. Mimi zangu nilikuwa hatari, nilikuwa naimba. Yaani shule nilikuwa talent. Nilikuwa naimba. Kwenye mpira usiseme. Ndio nilikuwa namba 9 wa shule.
Wewe.
Napiga kamba hatari. Kipindi hiko unajua nani?
Baby samani. Naomba niongee kidogo na mama, naona ananipigia.
Don't worry.
Nakupenda.
Maisha haya. Kipata kitu cha nafsi yako kinapenda ni vitu kizuri kabisa.
Halo, nakuhitaji sasa hivi hapo.
Lakini wewe nikwambieje ili unielewe? Si tulishamalizana mimi na wewe na ukaniahidi utafute hizo picha.
Nimesemaje? Nakuhitaji sasa hivi uje hapa, au unataka nizisambaze hizi picha?
Sio hivyo, kwa nini unanisumbua lakini?
Kama hutaki kuja uniambie, mimi nisambaze hizi picha.
Kwa nini unanisumbua kila siku? Kwani una wanawake wengine wa kuwasumbua jamani? Si tulishakubaliana, nilishafanya ulichokitaka.
Nakutaka wewe.
Kwa nini wewe usimame kwenye ahadi zako? Uliniambia kwamba mara ya kwanza nimekuja tumefanya hivyo, ukaniambia utazifuta, lakini bado.
Hamna sasa, naona mimi naachia hizi picha. Kama umekuwa mbishi, naachia hizi picha. Fika sasa hivi. Kama huwezi, naachia hizi picha.
Mungu wangu.
Maisha haya ndo kila kitu, kwenye kutafuta siache kutumia.
Babe. Mama amenipigia simu kuna dharura. Ameniambia anajisikia vibaya, so inabidi niende sasa hivi mara moja.
Oh, pole sana. Sasa si una pesa ya kuweza kufika huko?
Sina pesa hapa.
Basi nenda kwenye suruali yangu, kwenye wallet yangu, kachukue kiasi ambacho kitaweza kukufikishia huko.
Okay baby, asante.
Love you.
Bye.
Pole.
Ah, Zuri.
Ah, karibu. Pita funga basi hapo.
Sogea basi. Mbona umechelewa Zuri? Hujanimisi kwani?
Uone hata aibu. Sijaja kwa ajili hiyo. Kilichonileta hapa ni wewe kufuta picha zangu kwenye simu yako. Hivi wewe angekuwa mdogo wako na anafanyia kama unavyonifanyia mimi ungefurahi? Yaani najutia ile siku ambayo nimekujua wewe kwenye maisha yangu. Moyo wangu umekuwa maumivu, moyo wangu umekuwa kujilaumu kila siku kwa sababu yako. Katika kitu ambacho nakijutia kwenye maisha yangu ni kitu hicho. Nimekuwa naishi mtu ambaye sina amani. Na naona kabisa unapoelekea unaenda kuniharibia mipango yangu. Kwa sababu yule mwanaume ambaye nakaa naye hujui ananisaidia vipi kwenye maisha yangu. Okay. Itakuwaje kesho akijua kwamba au akaona hizo picha chafu ambazo zipo kwenye simu yako?
Sikiza Zuri nikwambie.
Unadhani ataendelea na mimi?
Zuri, usilie basi. Usilie, tulia. Ni kweli kitu kimoja. Ndio tukifanya vizuri kama unavyofanyaga vile, Nafuta kila kitu. Wewe nipe tu vile vitu vyangu navyovipenda.
Wewe ni mnyama, wewe ni mnyama.
Siwe mkali sasa, utajaza watu hapa Zuri. Mimi nafuta, I swear.
Unategemea kwa yote ambayo umenifanyia mpaka unanipiga picha unategemea niwe mpole, si ndio? Alafu kila siku imekuwa kama fimbo kunichapia.
Ndio maana nakwambiaje, leo nakuahidi tukimaliza nafuta kila kitu, picha, mavideo, nini kwa macho yako mwenyewe, unafuta kwa mikono yako Zuri. Tulia basi. Usiwe mkali bwana, eh? Leo mara mwisho leo. Nipe vitu vyangu vile.
Si shemeji huyu. Shemeji. Shemeji.
Zuri. Zuri.
Shemeji, unazungumza nini? Mbona sikuelewi? Zuri hapa hayupo.
Piga hapo.
Nimempata Zuri wangu.
Maskini wewe. Kwani imekuwaje? Mbona umekuja kulala hapa kwetu vipi?
Zuri.
Maskini huko shaweuka.
Zuri. Zuri. Nimempata Zuri.
Maskini wewe. Da Samda.
Zuri.
Samda.
Zuri. Zuri.
Ah, yuko wapi? Ah, ndio nimesimama hapo, yuko wapi? Wewe na watu ushaanza kusumbuana asubuhi asubuhi.
Dada, haki ya Mungu na mtume, shemeji kaja alikuwa kalala hapa nje.
Sawa, si nimesimama hapa, yuko wapi?
Labda atakuwa kaondoka, lakini haki ya Mungu mimi nimemwona shemeji alikuwa kalala hapa. Alafu anacheka cheka ovyo, simuelewi hata sijui ana shida gani.
Unaongea kweli wewe?
Dada, haki ya Mungu mimi niko kwa mimi nishawahi kukudanganya. Shemeji alikuwa kalala hapa. Mimi natoka nje tunamkuta hapa shemeji kalala. Namuuliza anacheka cheka. Mimi mwenyewe hata simuelewi, hata sijui kaweuka.
Au kweli? Hem, subiri kwanza.
Haya. Mbona pokei tena?
Halo.
Halo.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, vipi uko nyumbani?
Salama, Dazuri. Njoo nyumbani mara moja, kuna shida.
Shida gani?
Wewe njoo tu haraka sana nyumbani, nina shida na wewe.
Kwani kuniambia mpaka shida gani?
Yaani nasaru, sijui ndo nisemeje kifupi. Yaani kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi nakuomba tu uje nyumbani kwanza mara moja, alafu ukishafika huko ndo utakuja kujua shida nini.
Unaniogopesha sana ujue.
Ndio hivyo, njoo nyumbani kwa heri, nakata simu ila ndio hivyo, mimi nakusubiria nyumbani.
Haya.
Haya, kwa heri. Mungu wangu.
Maraba. Vipi mama yupo?
Hayupo.
Na baba je?
Naye pia akatoka tangu asubuhi.
Ha, umenitia nini? Maana nimetoka huko mbio mbio. Umenitia nini? Kuna nini hasa?
Kaa kwanza chini tuzungumze. Udugu, kuna tatizo. Na ile tatizo ni kubwa kweli kweli. Si unanielewa? Dada, hivi una habari kama leo shemeji kalala nyumbani?
Kalala nyumbani? Amewezaje kulala nyumbani wakati unajua kabisa shemeji yako na mama ni vitu viwili tofauti? Imekuwaje?
Yaani inamaanisha kwamba hajalala humu ndani, ila kalala nyumbani hapo nje.
Nje? Hebu ongea vizuri bwana nikuelewe, maana naona unanichanganya. Amelala nje?
Usichokijua hapo kitu gani? Hivi dada, unajisaulisha kwamba yeye ni chanzo cha haya yote? Shemeji yangu mimi mpaka kawa chizi, wewe ndo chanzo, wewe ndo sababu. Mimi nataka nikuulize, ulikosa nini kwa shemeji yangu mpaka ikafikia hatua ukaona bora msaliti ukaenda kwa mwanaume mwingine? Yaani unamwacha mumeo wa ndoa unaenda kwa wanaume wengine, si ndio? Hivi dadangu na akili kweli?
Chunga mdomo wako nakwambia Sojo. Unapaswa kujua mimi ni dada yako. Kwa nini unanikosea heshima? Kitu kingine, mimi sitaki kusikia habari za huyo mtu, kwa sababu hamkuwahi kujua mimi nilikuwa napitia maumivu ya kiasi gani, nilikuwa napitia manyanyaso ya kiasi gani kwa yule mtu. Wa kulaumiwa ni huyo mama yako, kwa sababu mama ndo aliyotaka mimi niishi maisha haya. Sidhani kama yeye angeniruhusu mimi nikaolewe na yule ningepitia maisha kama ninayoyapitia. Sasa basi, naomba uwe na heshima. Mimi ni dada yako.
Lakini dada, hivi sisi tunajivunia nini kupitia kwako? Au sisi unatufundisha kitu gani dada yangu?
Nimeshakwambia kulaumiwa ni huyo mama yako, kwa sababu mama ndio mwenye makosa. Yeye ndio aliyotaka mimi niishi hivi. Kwa nini unashindwa kunielewa? Wewe sio kuniweka mimi kikao hapa chini. Na kama mnaona hiyo ndoa ya mimi na huyo mabuge wenu ina maana sana, ungeweza kwenda kuolewa wewe.
Subiri kwanza. Dadangu unataka kunipiga, si ndio? Nyanyua mkono wako, endelea kunipiga dadangu. Hivi dada, sisi tunajivunia nini kwako dadangu?
We?
Unakosa huruma wewe.
Naona hicho kibao kama hakikutoshi, kwa sababu mimi ni mtu mzima kwako. Sasa hivi nakuona tu unakuja kuja tu unakuja juu unajiona umekuwa mwenyewe mpaka unafikia stage wewe ya kunishauri mimi, yani wewe wa kunishauri mimi. Naomba mniache. Haya ni maisha yangu. Hujui nilikuwa napitia kitu gani kwake. Hamjui nilikuwa napitia manyanyaso gani, nilikuwa napitia shida gani. Alafu leo wewe mtoto mdogo wa juzi unaniita unikalishe mimi kikao. Unajielewa wewe? Tena nakwambia hivi ukome, yani ukome. Wewe ni mtoto mdogo sana wewe. Na uwe na adabu, na kuanzia leo wewe kama mama yako hajakufundisha adabu, mimi nitakufundisha wewe.
Sawa, asante dadangu.
Shemeji. Shemeji.
Yaani shemeji akija. Kwanza akija nitamuogesha. Nitamuogesha. Nitamkanda. Jamani, nitamsugua. Sijui nifanye. Kwanza akija nitamkumbatia. Nitamkanda. Hebu aje haraka.
Ndugu yangu kabisa wa damu yangu kunifanyia mimi hivi. Zamda. Oh, kumbe aliniita mimi nije nione huo uchafu wao, si ndio?
Anakuja saa ngapi jamani? Sijui hata nianzie wapi jamani.
Tamkumbatia. Ah, hii haifai. Hivi. Mwendo wa hivi. Jamani. Nachoka mimi kila siku namsubiri kujiandaa kote, nakwambia haji, sijui analala wapi siku hizi jamani. Ah, nachoka mimi. Yaani maandalizi hayo yote kweli jamani, mpaka sasa hivi hajaja au siku hizi halali humu ndani? Au ndo kama Sodi alivyosema analala barazani, siku hizi analala barazani. Ah, kujiandaa kote, kujishebedua kote kule.
Niambie Mode. Nikajua utapotea bwana. Maana simu nyingi, shida nini?
Ndugu yangu, yani hata ingekuwa umbali kilomita 100 ningefika.
Mm.
Kwa jinsi nilivyokuwa na shida, ningefika kabisa.
Mm. Shida gani Mode? Kwa nini unakuwa na shida kabisa?
Taplo,
Sasa unakutia huruma
wewe ni mshikaji wangu na ninakuamini katika hili, lazima utanisaidia.
sana.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie zile video za yule dem.
Dada gani nzuri?
Yule dem ndio.
Sasa wewe una shida nazo gani zile picha? Hizo picha unajua na kazi nazo kubwa sana. Alafu nije nikupatie wewe kirahisi. Ngumu Mode.
Taplo, wewe nisaidie kwanza.
Yaani ndio nakusaidia, una kazi nazo gani zile video?
Yaani Taplo, huwezi amini. Yaani mwanaume niliokuwa namtegemea kwenye maisha yangu, niliokuwa nampenda kutoka moyoni, eti sasa hivi Zuri anaishi naye. Yaani bwana ninayempenda, ninayemtegemea kwa kila kitu.
Wala wewe acha unalisha. Hivi na wewe kwa unapendaga kabisa yani.
Taplo.
Unajua mimi nakuonaga mjanja sana mtoto wa mjini wewe, na mapenzi yanakusumbua kabisa. Unajua unajifurahisha unajua Mode.
Yaani acha matani, mimi niko serious bwana.
Haya sawa, uko serious. Wewe hizo picha una kazi nazo gani mpaka nikupatie?
Mimi nataka nimtoe kwa bwana wangu. Yaani yeye akae kabisa kwa bwana wangu ajiachie, afu mimi niwe nahangaika kiasi hiki.
Ah. Sasa Mode, wewe unajua unanifanyaga biashara na mimi zile picha ni biashara, unanisaidiaje kwenye zile picha?
Sasa mimi niko tayari kufanya chochote, wewe nisaidie hizo video.
Ah, chochote.
Chochote kile.
Au sio?
Ndio.
Sasa unajua wewe mwanangu, siwezi kukataa.
Nisaidie.
Unamalizaga vipengele vyangu. Mimi ngoja nikupatie picha hiyo. Usiwaze.
Nitumie mshikaji wangu. Yaani hapa akili yangu haiko sawa.
Nikutumie moja, nikutumie zote.
Nitumie zote.
Ninazo mu album nzima.
Album tuma zote.
Mode. Kumbe nao unatiaga huruma, unapatikana kabisa na wewe kumbe.
Ah, wewe. Yaani mtu ninayempenda kutoka moyoni.
Wewe Mode na wewe unapenda yani. Una moyo kabisa.
Acha tu. Yaani mimi kwa kweli nimechanganyikiwa.
Unanichekesha unavyoniambia umependa bwana. Ah. Mimi najuaga mtoto wa mjini wewe Mission Town, unaona unapenda kabisa.
Acha bwana matani yako. Tuma hizo video.
Tayari zishafika hizo.
Mbona mbili? Hem, tuma basi.
Zinakuja babu, nimekutumia album nzima. Zinakuja.
Ah, hizo hapa zinaingia.
Ah. Sema usije ukazingua ukanichoma Mode.
Hapana, siwezi.
Nitakuzingua, unanijua Mode.
Siwezi.
Mimi mtoto wa mjini ujue.
Mimi mwenyewe mjini nadhani unaniamini.
Ah. Wewe wa mjini mapenzi yanakusumbua. Wewe mtoto wa mjini kweli Mode, rafiki yangu kweli mapenzi ya kuchanganya. Umetoka huko simu kibao, kumbe ni mapenzi. Ah. Mimi hapo nimemaliza shida yako.
Taplo. Asante kwa hili.
Au kuna nyingine? Sasa na mimi nina shida.
Hamna, ni hili tu.
Kuna kale kamoja sijakapiga kabisa kale.
Tamaliza.
Kale ka hivi kale.
Ah, chap chap hapo una kabaraza.
Eh. Au sio? Basi poa, haina noma.
Bye.
Poa poa.
Asante.